Pamoja na kwamba nchi yetu ni tajiri, moja ya kero kubwa inayokabili Watanzania, bado tuna Watanzania maskini. Kwa nini tulikuwa bado tuna Watanzania maskini? Ndiyo, tuna rasilimali inaitwa bahari, lakini huwezi ukaenda na mashua katikati ya bahari kule kwenda kuvua, na wale wenye mameli makubwa hawawezi kuja mpaka hapa ukingoni. Daktari Samia Suluhu Hassan akasema itajengwa bandari ya uvuvi ya kisasa kama zilizoko Ulaya na mataifa mengine, itajengwa hapa na imejengwa, na imejengwa kwa fedha za Watanzania. Na haya si maneno tu, ninyi wenyewe mnashuhudia huu mradi. Mimi nimezungushwa, nimeuona, ninyi mko nao hapa mradi huu mnaushuhudia, zaidi ya bilioni 280, na jengo linaonekana na mkandarasi kaufanyia haki mradi huu. Nimefurahishwa na standard niliyoiona. Nilishaanza kuwa na allergy na wakandarasi hivi hivi, nilikuwa nimekuja nimekunja uso. Nilipozungushwa baada ya kuona mradi, natoa tiki. Mradi bora kabisa ambao unazingatia thamani ya fedha. Hii ndio maana halisi ya uongozi unaoacha alama. Hii ni mali ya Watanzania, inaenda kuwapa kipato Watanzania, inaenda kubadili maisha ya Watanzania, inaenda kuongeza pato la taifa la Watanzania.